Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni gani maGen Z wamesoma na kumbe hawajasoma. Wanapiga tu kelele hapo kwa TikTok. Hani hawezi explain kitu vizuri watu waelewe. Wanaweka propaganda na wanaweka matarajio yao ambayo ni mbaya. So mtu yeyote ambao atapitia kwa hii video ambao wanaangalia kama kadi zao ya kura iko sawa kwa mitandao ya IEBC, unaangalia hivi, utapata for first name, surname. After that unafuata county ambao ni Nairobi County. Alafu after that unapata constituency ambao unapiga kura ambao ni Lang'ata. Alafu utapata ward ambao ni South C, ambao utapata polling center name. Polling center name sana depend na area ambao utapiga hiyo kura, ambao yangu ni MW Ground South C. Alafu na polling station name. Polling station name hapo ndio kuna shida, watu wafahamu, mamama wakubwa na nini na waja explainia watu. So hapo palimeandika polling station name, hapo na depend na jina yako. Kama jina yako naanza na M kama yangu, wale ambao jina zao naanza na M watakuwa kwa hiyo name ya line hiyo, pale utasimama ukipiga kura itaandikwa saa ingine kama wadau jina yao naanza na M na N. Unanipata? Bila hizi ma alphabet unapatia inafuatana. Kama ni NM inafuatana na NMO ni MN, inaanza hivyo. Kama ni AB, watu wa AB. Hiyo ndo pale inaitwa nini? Polling station name AB. Sawa? Polling station name pale utasimama ukipiga kura. Hiyo tumemaliza kwa sababu watu wafahamu. Ndio maana nimeandika MN, jina langu naanza na M. So MN watasimama kwa hiyo role. Or anyone jina yake naanza na A au B. Au wale naanza na bila itapangwa. So ndio maana wapo umewekwa nil. Kwa sababu gani? Wana depend na bile watapanga. Ina depend na bile hao ndo watapanga hizo majina. Wanaweza weka O, A, wanaweza weka B, C, wanaweza weka B, N, wanaweza weka C, M. So hao ndo watapanga. So hapo ndo naita polling station name. Alafu tuko na polling station name stream. Stream nasemekana inaweza kuwa stream 1, stream 2, stream 3, stream 4. So uko kwa stream gani? Unaweza kuwa kwa uko MN bila nimeandika hapo juu stream 5, OBZ stream 10. O stream ita depend na namba watapeana. Wengine watapeana 110, 200, 300, 400, 500. Hiyo ndio inaita stream. Stream ni ile sasa pale imesha gawa na ile uzi. Si kuna kaile kauzi na gawa. Kwa sababu utapata kituo ya kupiga kura pale unapiga kura umeletewa ma IEBC wengi. So unaweza kuwa kama kwa 10, uko na laptop kama 10 pale, line zitakuwa 10, uko na 15, line zitakuwa 15. So stream ni line hiyo. Unanipata? Pale iko jina yako NA O A N M whatever. Umenielewa? So polling station number stream ndio hiyo stream. Sasa ni namba utapewa kama number 1, number 5. So maGen Z ukiexplain kitu, explain kitu ambayo inaeleweka. Si mtu yake akitoka hivi unasema yako ni hautapiga kura. Hapana, we yako iko sawa, itapiga kura. Kama yako imetoka bila hizi detail, ndio hauko kwa IEBC plateau, hauko IEBC nini yao web zao. Kama yako imetoka kuna majina, kuna vitu kama hizi hauko. Lakini kama uko na vitu kama hizi wewe uko. Ndio maana hapo umeandika MN or any, bila hao ndio utapanga IEBC. Alafu tena hapo umeandika 1 or 5 or any number ambao hao ndio wataweka pale. Please, hapo tumeelewana mpaka hapo. So wale maGen Z wanapiga kelele hapa, wanarukaruka, wananyambanyamba, wanashutashuta, wanaleta propaganda. Sometime explain vitu tu vizuri. Si kila kitu unaleta uchungu, si kila kitu unaleta hasira, si kila kitu unaleta wivu, si kila kitu unaleta fujo. So hii pale mbili hapa, kila mtu hizi polling station name na polling station number stream, hii inaleta shida, inatoka nil. Kwa sababu gani? Hao ndo IEBC wale ambao watawekwa kwa hiyo field, kwa hiyo kituo, kwa hiyo constitution, hao ndo watajua vile wanapanga vitu zao. Na nimemaliza.